Msanii Baba Levo ameweza kumshukia Rayvanny kwa kudai kwamba Rayvanny toka alivyogundua kwamba ana vihela basi siku hizi anamuona kama ni adui. Kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba mdogo wangu Rayvanny alikuwaga zamani ananipenda wakati sina hela, siku hizi ananiona ni kama adui. Tangu amejua nina visenti benki basi ananichekea kisabuni tu, alitaka niendelee kuwa kapuku nisijejielewa ni posti tena nyumba maana chuki zitanimaliza. Nina ngoma naye kaizuia miaka 2 haitoki, hataki itoke. Ni maneno ya Baba Levo ambaye ameweza kuzungumza jinsi gani ambavyo zamani ambapo alikuwa hana hela alikuwa na ukaribu wa jirani zaidi na Rayvanny, ambapo kwa mujibu wa Baba Levo ashai kudai kwamba yeye ndiyo ambaye aliweza kumrudisha kwa Diamond Platnumz mpaka sasa ameweza kufanikiwa kiasi hicho na kusababisha mpaka aweze kuweza kuwa na hela kiasi hiki, ambapo mpaka sasa Baba Levo mafanikio alionaye ni pamoja kupata ajira kunako Wasafi, lakini pia kuweza kujenga gorofa lake ambalo linaendelea mpaka sasa, lakini vile vile kuweza kufungua media yake ya 7 Media. Hiyo yote ilitokana na juhudi ambazo zilimfanya Rayvanny aliyempeleka kwa Diamond Platnumz, huku akiwa amemrudisha mjini kwa ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Zipompile. Lakini baada ya hapo anadai kwamba baada ya Rayvanny kujua kwamba ana vihela, basi siku hizi anamuona kama ni adui, hivyo anadai kwamba yeye alikuwa anatamani asiwe na hela kama alizonazo yeye, alitaka asipate mafanikio yoyote. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema tangu amejua, anadai kwamba tangu Rayvanny anajua na visenti benki, basi ananichekea kisabuni tu, alitaka niendelee kuwa kapuku nisiyejielewa, siposti tena nyumba yangu. Ni maneno ya Baba Levo hiyo. Baba Levo akawa anaongeza tena kwa kusema kwamba nina ngoma naye kaizuia miaka 2, hataki itoke, akidai kwamba yeye sasa anataka kutoa ngoma ya kwake. Rayvanny na Baba Levo waliweza kukutanishwa kwenye show moja ambayo ilikuwa inajulikana kama 10 over 10 ambayo ilikuwa inafanyika Kigoma ya Diamond Platnumz, ambayo ilikuwa inamfanya Diamond aweze kutimiza miaka 30, lakini pia ilikuwa inamfanya atimize miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Ndipo hapo ambapo aliweza kukutanishwa na kuweza kushuti ngoma hiyo ambayo walishuti ndani ya treni, huku Baba Levo akidai kwamba yeye katika mtu ambaye aliweza kumsaidia na kumrudisha kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa amepotea na muda mrefu na alikuwa hana kitu, basi ni Rayvanny. Lakini kwa sasa Rayvanny anamuogopa na anamchekea kisabuni, wakati akiwa hana hela alikuwa anampenda sana, ila kwa sasa toka amejua kwamba ana visenti benki, basi siku hizi anamuona ni kama adui na kudai kwamba kwa sasa yeye hataki tena kuposti nyumba yake kwa kuwa Rayvanny anamchekea na sio marafiki tena. Baba Levo ameweza kufanikiwa yote kutokana na juhudi alizofanya Rayvanny kuweza kumrudisha kwa Diamond, ambapo kulimpa njia ya kuweza kupata hela.